Ya Namungo na Yanga Africa, ila nimeangalia mechi ya leo bro kwa macho yangu mawili haya. Blaza, leo da Yanga Africa mwandishi wamecheza mpira kama Hispania. Wana wanapiga na gusa na cheki ga ga, yani mpaka Coast kuanzia dakika ya kwanza ni tabia kabisa. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 95 Coast wamekosa amani, walikuwa waelewi wapitie njia gani.
Lakini Malaika tumeona wamekosa clean sheet. Kwa nini wasifie kiasi hicho kipindi ambacho wameruhusu goli siku ya leo?
Tafsiri ya clean sheet, clean sheet sio kitu bora. Clean sheet kwa ajili ya golikipa, ila kwa ajili ya mpira safi. Yanga amecheza mpira safi. Haya clean sheet hayo nyinyi mnatafuta kwamba eti kwamba wamepiga 4 bila. No, hata Coast na pia ni watu. Hata lile goli lina pia sio ilikuwa kwamba ni goli ambako kwamba mfungo uwezo, hapana. Faulo amepiga nani Boka ameluka, umemgonga, umeingia golini. Kwa maana yake sio kwamba wameweza kumchambua nini, hapana, hajamchambua. Sumadhulia. Kwa maana yake nini? Kwamba naangalia kabisa kwamba Yanga Africa naangalia aina mpira ulivyocheza. Blaza yule Sunani Kangwanda sijui Albert Kangwanda na mwingine nani yule anaitwa Zakwanda.
Albert Zakwanda.
Baba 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 baba. Yani wananikumbusha enzi zile kama sijui ulikuwa mdogo, sijui ulikuwa wadogo. Wamekumbusha enzi zile Barcelona, hapa yuko Iniesta, hapa yuko Xavi, pale mbele pale hapa namba hapa mbele yuko Lionel Messi, huku nyuma huko yuko Puyol. Sasa Puyol yule namfanyia nani? Nikasema hapana. Hawa watakuja mimi kunitoa roho. Yani Yanga wanachokifanya engineer na GSM, baba shikamoo. Shikamoo hao watu hao. Yani wanachofanya kwamba wao sisi tunagombana, wao wametulia. Wametulia kuanzia ndani mpaka nje kwenye pitch, unaona pila linapigwa. Sasa hali hii najiuliza swali, bado Yanga Africa hawajaungana. Lakini pia bado kocha na pia ni mgeni. Hii mechi yake kama ya pili hivi, mechi yake ya tatu kumradhi. Najiuliza swali, je, wakicheza mechi tano? Baba, niseme tu kweli. Wanasema msema ukweli atakuwa karibu na Mungu. Na wakati mwingine jirani yako ukimwona anakula nyama, sawa, msifie anakula nyama. Usipomsifia basi utakuwa ni mchawi. Sawa, niseme tu kweli kwa Yanga hii namna hiyo wakicheza mechi tano kwa staili hii, naiona Yanga ile finali klabu bingwa.
Lakini Malaika mliwabeza sana Yanga kwa kusema kwamba pre-season yao ilikuwa ni ya kuungaunga kuliko hata Simba.
Pre-season ya Yanga Africa kwa mimi sikuwahi kuzungumza kwa sababu mimi nafuatilia sana mpira. Ila mimi nilikuwa busy kuifuatilia timu yangu ile pre-season ya kule Kagame. Sawa, kwamba nilijaribu kuangalia aina performance yangu ya mimi. Sikuangalia Yanga kwa sababu Yanga Africa pre-season yao hawakuwa katika michuano yote. Wao walikuwa wavaji wapo kambini wanajisuka. Sawa. Kwa hiyo naiona kabisa kwamba ni bora zaidi hata Simba tungekuwa tusingeenda kule. Tungekuwa tumebaki hapa na pia tunajisuka ili na pia sisi tungetengeneza commercial ambayo iko bora. Sasa hivi Yanga Africa kwa bro, na ndio kusema acheni tu unaje, jamani, acheni unafiki jamani. Sasa acheni unafiki. Yanga anacheza mpira mzuri bro. Simba mechi ya kwanza tumecheza tumeshinda. Lakini mechi dakika 90 tunamaliza tunaomba mpira uishe. Kwa sababu gani? Tunapewa kadi nyekundu. Jamaa mpira goli. Hamna clean sheet pale. Jana hivyo hivyo. Sawa. Tunaongoza goli mbili, mchezaji ambaye tunamiliki mpira lakini ghafla binivu Jabari anaenda kufanya faulo ya kijinga, ya kizembe, ya kizembe. Yaani mpaka nilikasirika kweli kweli yani. Faulo ambayo alifanya ni faulo imeonyesha kwamba bado Jabari hana akili ya kitoto. Yeye sio water player.
Sio water player.
Tumeona eh? Water player hawezi kufanya faulo kama ile. Ma water player siku zote wanakuwa na akili nyingi kuliko, yani wao wapo kwa ajili ya kumtengenezea faulo adui yake, sio yeye ndo afanye faulo. Leo hii tunaenda kesho, kesho kutwa tunaingia kucheza na Singida Black Stars, miongoni mwa timu ambayo inasumbua sana. Huku nambari 2 huku, namba 1 grade 1 Kapombe hayupo, grade 2 Duchu hayupo, tuna grade 3. Lakini pa hapo katikati ambaye ni grade 1 sasa hivi tayari nani? Jabari hayupo, Kagoma naye pia hayuko vizuri.
Kwa nini mnatengeneza magredi kwa wachezaji wenu wakati wote mnasajiliwa kipindi kimoja?
Ndugu yangu, siku zote katika maisha hamwezi kufanana. Ndio maana leo hii wewe unazungumza hapo, sawa, umepata wewe una shilingi 10,000, mwingine ana shilingi 10,000, ana shilingi 2,000 na mwingine hata 100 hana. Mimi hapa naongea kama sijala, ila wewe umeshakula. Kwa hiyo maisha hayawezi kufanana, hata katika uwezo wa mpira haufanani. Ndio maana leo hii Yanga wamefanya usajili, ila ambao mpaka sasa hivi wameingia kabisa, na pia kila mmoja wanaimba kama dhahabu. Wako wangapi? Sio wawili. Wawili na watatu, kwamba Peter wawili hatuwezi kumjaji kwa sababu tunajua huduma yake. Afrika hii Peter tunamjua Shauri ni nani. Lakini kwa Ngwanda na huyu nani
Za kwanza.
Shakwani sio hawa tulikuwa tuwafahamu, lakini sasa muda mfupi bro wamekuja kuwa tishio ndani ya mechi mbili tu. Unazungumza nini brother?
Kwa hiyo nataka kuniambia hao ni mawata player kuliko makina Jabali wa Simba?
Bro. What a player bwana. Huyu Albert ni what a player. Jabali ni what a player, lakini jana kanitia mashaka, amefanya faulu ya kizembe ya kipuzi.
Ulimkataa hapa lakini.
Maana nimesema Jabali ni what a player, lakini jana kanitia mashaka mwandishi Nyereni. Alichokifanya ni kitendo ambacho sio kama ni what a player, kama ni si niseme nini, anajifunza kwa what a player.
Bado hajafikia level za kina Albert Kangwanda.
Yes. Yes. Wewe muone kwamba Albert anapocheza. Nani akamfanyia faulo? Yeye ndo anafanya faulo. Na ndio hiyo ndo syllabus ya Iniesta, ya syllabus ya Messi, syllabus ya Cristiano Ronaldo, syllabus ya akina Xavi. Wanakulazimisha wewe ndo wafanyie faulo, sio mfanyie faulo.
Kwa kusema hivyo unatamani viongozi wako wamchukue Albert Kangwanda hapa ambao uko nao pale Simba.
Kwa viongozi gani? Afu nitakupiga, wewe nitakupiga unajua.
Viongozi ambao
Wewe nitakudunda. Jamani mimi nitamdunda huyo. Ah, serious.
nijibu Malaika, nijibu swali langu.
Ah no, nitakudunda bro. Nitaka kufanya interview. Kwa sababu tunafanya interview nzuri kabisa. Sawa.
Usiache, usiache.
Ah, kwa sababu unaponiambia viongozi gani? Leo hii kila kukicha sisi tunagombana. Sawa. Tunavyogombana wenzetu ndio wanakulala. Mimi toka labda niwaambie, naanza mimi kushangilia Simba mwaka 2000. Sawa. Lakini mimi toka mwaka 2002 mpaka hii 2026 sijawahi kupata raha juu ya Simba.
Haujai kupata raha kabisa.
Yes. Niulize kwa nini?
Kwa nini? Nakuja hapo hapo, kwa nini sasa?
Eh? Toka na 2022 hatujachukua kombe lolote. Hii kombe la NBC toka limezaliwa Simba hatujawahi kulichukua. Simba mara mwisho kuchukua ni Vodacom. Lakini toka 22 hatujawahi kumfunga Yanga kwenye ligi. Ametufunga mechi ngapi nafikiri? Mechi 6 mfululizo. Msimu uliopita sisi tumeshinda, tumetoa sare, tunashangilia. Sio nzuri eh? Sasa unaposema kwamba leo hii mimi kama mimi malaika wa Simba, mimi kama mimi, la iko wapi? Kila siku ya Simba ni migogoro. Anatoka huyu, anaingia huyu, anatoka huyu. Mimi sasa hivi Simba naomba kabisa, naomba kabisa. Kuna wakati naomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwamba niwe hata jini tu, kwamba yani ile jini ile kwamba nieuke tu niende pale nikamuulize ndugu yangu. Maana mimi Mangungu ni mtani wangu. Kitu ambacho muelewi. Mimi ni Mgindo. Mimi ni Mgindo, Mangungu Matumbi ni mwanangu. Simwandulia ni mwanangu, yani wa kumzaa. Simwandulia?
Nakuelewa.
Lakini mimi mwanangu yule simuelewi yuko pande upi. Jambo la kwanza toka ameingia Simba sijawahi kumuona kwenye amekaa juu ya uwanja amevaa jezi ya Simba.
Sasa jezi inacheza lakini Malaika.
Bro. Wewe leo hii hapo unanioja hapa media yako hii kwamba ukienda sehemu lazima uvae t-shirt nembo yako hiyo. Toa nembo afu nioje uone kama mtoto kujua. Mwenyekiti ndio mbeba maono ya klabu ya Simba. Yeye ndio ile nembo amebeba yeye. Popote anapoonekana ndipo dunia inasema kwamba yes, this is the Simba. Yule ndio kiongozi wa Simba Sports Club. Hajawahi kuvaa jezi. Toka ameingia kwenye klabu ya Simba hatujawahi kupata taarifa kuhusu wanachama. Wanachama ambao waliopo, waliokufa wangapi kwa kila mwaka. Nieleweni hapo.